Watu ambayo wanafikiria hawa watu wanaoishi Eastleigh ni Wakenya nusu, sio Wakenya kamili. Na leo tumekuja kuwaambia namna hii, watu wa Eastleigh ni Wakenya kama Mkenya mwingine yoyote, na ana haki ya kulindwa na kufanya biashara kama Mkenya mwingine yoyote. Na nimekuja kuwaambia wale ambaye wanashukushuku wajue kwamba kama umeshindwa na maarifa ya biashara, wewe tulia. Kama umeshindwa maarifa ya biashara, fanya nini? Tulia. Lakini ukiona mwenzako anasonga mbele, usijaribu kumrudisha nyuma. Na leo mimi niko hapa kusema, wanisikie vizuri sana, hatuwezi kurudi karne wakati vijana na kina mama wa kutoka Eastleigh walienda fungiwa Kasarani. Hatuwezi rudi huko. Na alafu mimi nataka niwaambie watu waache, we will not go back to the days where our brothers and sisters from this constituency were picked and put up in Kasarani. Haturudi huko, na hatuwezi kamwe kukubali kuona mtu ambaye anaanza kupanga mipango hayo. Tutayapinga, tutayakataa, na wakileta noma tutaletea nini? Noma. Wakileta mbaya tutaletea nini? Mbaya. Lakini watu wa Eastleigh hawezi dhulumiwa. Safari hii nimeamua kura yangu napatia Raila Amolo Odinga. Yeye, mimi nataka baba aende atengeneze njia, atufungulie njia. Miaka ijayo hata mimi nataka kuwa rais wa taifa hili.
Hatuwezi kukubali maneno, matamshi ambaye inaweza kuleta shida, kama vile wakati lingine tuliona watu Eastleigh wakipelekwa Kasarani. Hatutaki hiyo maneno. Tunataka viongozi kutoka leo wawache kusingizia jamii ya Waeastleigh na jamii zingine ambayo iko Kenya ya kwamba wao ni wagaidi.
Sisi hatukubali kudhulumiwa, hatukubali kusemewa uongo. Wamatangi amesema uongo. Hakuna bunduki hapa inayouzwa shilingi 1,000. Hakuna ugaidi na uhalifu hapa. Hakuna wananchi ambao ni second class citizens hapa. Tuko sawa. Kwa hivyo tunamwambia aseme, aende kwa magazeti na vyombo vya habari, apologize kwa watu wa Eastleigh na wananchi wa Kamukunji. Na tunataka hiyo apology kwa haraka sana. Na pia anaonyesha kwamba akisema hivyo kwamba Eastleigh ni mahali pa watu wa kabila fulani, wa dini fulani ambao hawatii sheria na katiba ya nchi. Hiyo si kweli kabisa. Hao wote unaoona wamejenga hapa, wameingiza rasilimali zao hapa, wanaamini nchi hii, ni wazalendo, wanalipa kodi yao, wanataka usalama na ulinzi kutoka serikali.
Tunalaani vikali yale mambo ya yule Wamatangi ya kusema hapa kunauzwa bunduki kwa shilingi 1,000.
Sisi tunajua wakazi wa Eastleigh ni taxpayers. Pesa ya Kenya kuokota ushuru, Eastleigh na Kamukunji ndo wanalipa zaidi. Kwa hiyo tunasema lazima waheshimiwe na lazima wakazi wa Eastleigh waheshimiwe.
Sisi tunafata mwelekeo wa Rais Uhuru Kenyatta. Amefanya handshake na Raila Odinga. Tumeleta amani na umoja, na tutafanya kazi pamoja na ODM, na tutamsukuma Raila Odinga awe rais wa tano wa Kenya. Yeye ndio ametuletea demokrasia, yeye ndio ametuletea katiba yetu hii mpya, yeye ndio ameleta usawa, na yeye ndio tunamtegemea atupeleke mbele katika Kenya mpya tunayotaka ya maendeleo, ya umoja na usawa.
Mutatuunga mkono safari hii mwaka 2022, baba ende Ikulu. Baba ende Ikulu. Nionesheni kwa mkono watu ya baba. Na mimi nataka niwaambie, tutasafisha njia kwa Mkenya yoyote anayetaka kuwa rais siku za usoni awe na nafasi. Kama amezaliwa hapa Eastleigh, Mombasa kama mimi, tutakuwa na nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Si namna hiyo?
Kelele ndio hiyo. Iron Lady Fatush mwenyewe. Salamu yako tupokea Fatma.